Alikuwa ni Predator huyo Fiston Kalala Mayele ambaye yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kufungua ukurasa wa mabao wa Young Africans hii leo, lakini dakika zikiwa zinayoyoma kweli kweli, dakika ya 90 Saido Ntibazonkiza, kazi nzuri sana iliyofanywa na Faridi Musa, gonga nzuri ambayo ilifanywa na Faridi Musa na Saido Ntibazonkiza ikapeleka furaha kwa wanajangwani.
Saido Ntibazonkiza anamwekea Faridi Musa. Musa anamfinya, anawekea Saido Ntibazonkiza, anao bado Faridi Musa. Saido! Godfather Bujumbura, Godfather Bujumbura anasema Coastal Union jana sio leo, wiki hii si wiki ijayo, mwaka uliopita si mwaka huu. Wanachapika vibaya hapa Wagosi wa Kaya.
Hakika wamechapika vibaya wagosi wa kaya, wanamangusha wanatusikiliza hivi sasa pale moja kwa moja pale jijini Tanga. Mambo ni mazuri kabisa. Wananchi wa King'ara hivi leo, kabla ya kwenda kuwasikiliza wachezaji wa timu zote mbili, kile ambacho wamekizungumza mara baada ya mchezo huo kumalizika, lakini pia benchi la ufundi la wanamangush Coastal Union wanasemaje, tunaweza tukasema kwamba Young Africans walikuwa bora kwa kiasi gani Hans mpaka wamepata ushindi huu katika uwanja ambao umekuwa ni mgumu sana kwa Yanga kupata matokeo ya ushindi?
Well, moja kati ya mechi ambazo nilikuwa nategemea itakuwa ni ngumu sana na itakuwa imeshika hatima ya Yanga kuelekea katika mbio za ubingwa msimu huu ni dhidi ya Coastal Union na pale Mkwakwani Tanga. Always inakuwaga ni mechi ngumu sana. Na unajua Melis Medo akiwa na vijana wake amekuwa anawapa wapinzani game tough sana, na ndo kitu ambacho nadhani alihitaji kukifanya leo dhidi ya Yanga. Always kiungo cha Coastal Union kinakuwa strong sana, kinakuwa imara sana. Kina Vincent Angban katikati ya kiwanja, Mtenja Rubano, kuna wakati Sopo alikuwa anashuka na Gustafa wanatengeneza kidiamond fulani cha viungo wanne, wanatengeneza mashambulizi. Ilikuwa ni kazi sana kwa kocha wa Yanga, lakini always Nabi ni master, na kutoka kwenye 4-2-3-1 wakati anatengeneza mashambulizi alikuwa anabadilisha shape inakuwa ni 4-6-0. Ina maana Fiston Kalala Mayele alikuwa anashuka katikati, Morocco na Ntibazonkiza wanaungana na kina tunamzungumza Khalid Aucho ambaye alikuwa anacheza katikati na kutengeneza idadi ya viungo sita katikati ya kiwanja ili kuweza kupambana na wale watu wanne wa Coastal Union. Well and good, wameweza kupata goli dakika 41, goli ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele. Kuna kipindi nilizungumza kwenye Sports Arena nikasema Fiston Kalala Mayele ni muwindaji. Kuna baadhi ya watu walikuwa wananiuliza how comes unamuita Fiston Kalala Mayele ni muwindaji, lakini sasa hivi nadhani watakuwa wanaanza kuamini kwa sababu mpaka sasa hivi anaongoza, yeye ndo kinara wa mabao akiwa na mabao 6. In terms of movements, mikimbio, mshambuliaji ni mikimbio. Nimependa build up ya goli la kwanza la Yanga. Pasi ambayo imetoka kwa Ntibazonkiza kwenda kwa tunamzungumzia ni Juma Shabani, ndio ya fullback.
Juma Shaban fullback hiyo pembeni
Unajua Yanga hawakutoa pesa kwenda kununua mapambo. Yanga walitoa pesa kwenda Kongo kwenda kununua combination, kwenda kununua muunganiko ambao tumeuona leo. What a cross, cross kutoka kwa Juma Shabani. Alijua tayari Fiston Kalala Mayele aishafanya movement, na movement ambayo ameifanya kwenye box ni kusimama katikati ya center back wawili. Center back kipindi kile wale mabeki namba 4 na namba 5 hawakuwa na habari kama Fiston Kalala Mayele yupo kwenye box. Cross ambayo ilikuwa tunasema delicious cross, cross tam inakwenda moja kwa moja kwa Fiston Kalala Mayele, anaweka kimiani. Mtu anaweza kusema ni goli rahisi. Kuna washambuliaji wengi sana hawawezi kufunga magoli kama yale, hawawezi kupata nafasi kama zile kwa sababu hawajui jinsi gani ya kufanya movement kama ambayo amefanya Fiston Kalala Mayele.
na
Goli la pili, always Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye sasa hivi yuko on fire, yani tangu Yakuba haumie, yeye anataka kumuonesha Nabi kwamba hata kama umemleta Ushindi Chiko Ushindi, bado mimi nahitaji kuendelea kushikilia nafasi yangu. Sasa hivi ana goli 4, yeye Feitoto na Fiston Kalala Mayele ana goli 6. Kwa hiyo inakuonesha sasa hivi hao wachezaji watatu wamehusika katika magoli 14. Ina picha gani? Wanautaka ubingwa.
Wanaotaka ubingwa.
Yeah.
Naam, twende tu wasikilize sasa wachezaji ambapo wamezungumza wachezaji kwa upande wa Young Africans Saido Ntibazonkiza, lakini kwa upande pia walikuwa mawapi
Nafikiri walizidiwa ubora na Young Africans.
leo?
Pound to pound wachezaji wa Yanga wanaonekana quality yao ni kubwa sana. Though game ilikuwa tough sana Yusuf, haikuwa game rahisi. Coast kwa season hii sio timu ambayo inaweza ikakupa game rahisi. Lazima watakuhitaji uonyeshe energy ya hali ya juu sana, intensity yako kama unataka kupata matokeo mazuri kwa dhidi ya Coast lazima iwe ni ya hali ya juu sana. Yanga leo wamefanya hicho. Katikati ya uwanja Victor Apan na Mtenje Albano walikuwa na matumizi yao ya nguvu ni makubwa sana, lakini hata mafullback wao wawili wana matumizi makubwa sana ya nguvu. Kiuhalisia yule fullback wao alikuwa anacheza upande wa kushoto, Jackson Shiga ni center back, lakini wao wanamtumia kama fullback. Kwa hiyo uwezo wake wa kuzuia ni mkubwa sana. Hata Mbaruk pia ana nguvu sana, anapandisha timu mbele kwa kutumia nguvu sana. Uwezo wake wa kuzuia ni mkubwa sana. Wale ma center back wawili wa Coastal Union wanafanya kazi nzuri sana, Amani Kiata pamoja na Musa. Na ndio maana ukitaja timu ambazo zime concede magoli machache ni lazima utaitaja pia hapo Coastal Union. Pia huwezi kumsahau goalkeeper wao Musa Mbisa, toka akiwa na Mwadui msimu uliopita, licha ya Mwadui kuonekana hapo dhaifu bin hal, lakini Musa alikuwa anaonekana ni goalkeeper mzuri, ndio maana akawa na rumors hata za kuhusishwa kwamba anahitajika na timu kubwa, though akapata timu ambayo ameendelea kubaki kwenye Premier League. Kwa hiyo itakuonyesha kwamba Coastal kwenye eneo lao la kujilinda wana wachezaji wa aina gani. Kuna some quality fulani hivi wanaikosa kuelekea mbele, na ukiondoa huo ubora wote ambao nimezungumza kwamba Coastal Union wanaonekana wapo nao, lakini Coast ni timu ambayo itakupa tu tough game, haswa kukutana na Yanga akiwa kwao. Nafikiri ni kama misimu mitatu Yanga hawajaweza kuchukua alama tatu pale Mkwakwani.
Yeah.
Na yes, na unajua mechi kama hizi ndio mechi ambazo unasema unaenda kuchukua points za ubingwa.
Kwa hiyo wameuvunja ule mwiko sasa.
Kwenye season ambazo Yanga alikuwa hapati ubingwa, hivi ni moja ya viwanja ambavyo pia alikuwa anashindwa kuchukua alama pale Tanga. Na nakumbuka pia hata Mbeya ni timu ambazo Yanga zilikuwa zinampa ugumu sana. Season iliyopita Young Africans hakuweza kuchukua alama mbele ya Mbeya City walipoenda kule Tanga, lakini hata dhidi ya Prison pia. Mechi zote mbili hizo zilimalizika kwa sare, lakini unaweza kuona season hii wameenda kwa Prison wamechukua alama tatu, wameenda Mbeya wamecheza na Mbeya Kwanza wamechukua alama tatu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabadiliko ambayo Yanga, kuna baadhi ya viwanja vilikuwa vinaonekana vinawapa tabu, saizi wanachukua alama tatu. Na hawa Coastal si kwamba tu kwa Yanga, unajua Coastal mpaka tulipofikia hapa tayari wamecheza na Giant wote watatu, wamecheza na Azam, wamecheza na Simba. Lakini kati ya Azam hawakuweza kumfunga Coastal, walipata sare ya goli 1-1. Lakini pia hata walivyocheza na Simba uwanja wa Taifa pale, Simba hakumfunga Coast. Kwa hiyo wanakuonyesha jinsi gani Coast ni wabishi. Kwa hiyo Yanga kwangu mimi naamini wamechukua alama tatu ambazo moja kwa moja wana deserve, lakini ni alama zinaashiria ubingwa kwenye season nyingi ambazo Yanga alikuwa hafanyi vizuri.
Well deserved.
Hichi ni moja ya kiwanja ambacho Yanga alikuwa hachukui kabisa alama tatu.
Naam, hii ilikuwa ni home ground ambayo imekuja kwa hisani kubwa kabisa.